Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu Ukhty Jabu TV, tunachokuomba usubscribe YouTube channel hii, like na share, bila kusahau kuacha komenti yako hapo chini pale tutakapomaliza video hiyo. Leo ninakuletea mada inayohusu wanawake wenye laana ya Mwenyezi Mungu, yaani wale wanawake ambao bado wako duniani lakini wanatembea hali ya kuwa na laana ya Mwenyezi Mungu. Sitaki kuchelewa sana. Mwanamke wa kwanza ni mwanamke mwenye kuichuna ngozi yake. Kwa kifupi tunaweza tukasema kwamba ni mwanamke mwenye kujichubua. Mwanamke mwenye kujichubua, kutaka urembo, kwamba yeye kaumbwa na rangi nzuri ya chocolate, haitaki rangi hiyo, anamrekebisha Mwenyezi Mungu kwamba sikutaka uniumbe chocolate, nitaka niwe mweupe. Anajichubua rangi ile. Huyu mwanamke anatembea na laana ya Mwenyezi Mungu. Mwanamke wa pili ni mwanamke mwenye kujipiga chapa katika mwili wake. Kwa kifupi tunaweza tukasema kwamba ni mwanamke mwenye kuweka tatuu katika mwili wake. Mwanamke mwenye kuweka tatuu naye pia anatembea na laana ya Mwenyezi Mungu, kila anapoenda laana hiyo anayo. Mwanamke wa tatu ni mwanamke mwenye kutinda nyusi na mwenye kumtinda mwenzie nyusi. Hawa watu wawili laana mwenye kutinda nyusi na mwenye kumtinda mwenzie nyusi, hao wote wanatembea na laana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Walmunamizati,
Mwanamke mwingine ni mwenye kuchonga meno, tunasema anatengeneza meno yake, yani ili mradi yawe na ufizi, so ufizi tunasema nini, mwanya, ambao ule mwanya utatengeneza mvuto wa kuwavutia watu. Kwa hiyo mwanamke wa namna hii mwenye kujichongesha meno naye anatembea na laana ya Mwenyezi Mungu.
sio watu
Huyu tunamuita wal mufarrijati lilhusni, mwanamke mwenye kuchongesha mwanya. Hawa wote wanatembea na laana ya Mwenyezi Mungu. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kusema kutaja wanawake hawa ambao makundi mawili, Mtume alisema hawa pia watakuja kutokea, lakini zama hizi bado sijawaona. Yaani katika hizo zama za Mtume wanawake hao Mtume alikuwa bado hajawaona, ila katika hizi zama zetu wapo na tunawaona. Kundi la kwanza ni yaani ni mwanamke ambaye anavaa nguo hata 120 mwilini, lakini ukimtizama lakini bado yuko uchi.
wanisao kasiyatu hariyatu.
Yaani ana nguo tele, utamwona labda kavaa baibui, kavaa nini, lakini ile baibui ina mpasuo, labda akajifunga kilemba kichwani, lakini nywele huku kaitoa inaonekana, shingo iko wazi, huku kajitia kikoti. Kwa hiyo yani ana manguo kama 100 hivi, lakini bado ukimtizama kistara bado hayuko stara. Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili ni lailatu muumilatu, yaani hawa ni wanawake wenye kujipamba. Ehe, ndo kundi ambalo Mtume alisema enzi hizo hakuliona, ila watakuja kutokea, lakini hizi zama zetu wapo watu hawa. Yaani mtu anajipamba akienda harusini, mtu mpaka unamshangaa, huyu ndo mama fulani, huyu ndo fulani huyu. Lakini kwa bahati mbaya mtu huyu anapokuwa ndani na mumewe, mapambo yale hayaonyeshi. Kwa hiyo hawa pia makundi haya mawili yanaingia katika makundi ya wanawake wenye laana ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lengo ni kufundishana na lengo ni kukatazana mabaya. Wanawake tubadilikeni, tuacheni, tuvaeni katika stara, tuache kuchongesha meno, tuache kujipiga chapa mwilini, tuache kujichubua, kwani hakika ya Allah anajisifu, mwanadamu kamuumba katika umbo zuri lenye kupendeza. Kama Allah mwenyewe kashasema hivyo, sisi ni nani tupinge? Kwa nini tunamkosoa Allah? Ni hayo tu, mpaka siku nyingine tena. Wahadha, salamu alaikum. Usisahau kusubscribe Ukhty Jabu TV. Mpaka siku nyingine tena. Bye.